Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi nilikuwa najaribu kutafakari kidogo kama Zelensky, kwa sababu kwa jinsi kipondo, kwa jinsi kipigo kilivyotembea tangu mwaka jana tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, nina wasiwasi kama Zelensky akili zake zipo sawa sawa. Vita bwana ni vibaya sana, na ukikomaa sana na vita na kama uwezo, kwa sababu katika historia ukimwangalia nani Napoleon Bonaparte alikuwa ni bora sana Bonaparte katika historia. Kwa sisi wanahistoria, walimu wa historia ambaye tumemsoma na tumemwandika Bonaparte, Bonaparte alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni bora sana kwa nyakati zake, kwa kipindi hicho alikuwa ni bora tangu akiwa mdogo, miaka 9, miaka 12, miaka 25 alikuwa ni bora, alikuwa ni hatari sana. Lakini na ndio binadamu pekee nadhani Ulaya ama duniani kutawala Ulaya, Napoleon Bonaparte ndio binadamu pekee ambaye alifanikiwa kutawala Ulaya yote, isipokuwa tu nchi moja tu ambayo Bonaparte hakufika ni taifa la Uingereza na Far Asia. Na huko Asia huko alienda Asia, lakini ila alipigwa, kwa sababu hata uwe bora kiasi gani. Na ndio maana kwenye kitabu chetu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kuna uchambuzi hapo unasema kwamba hauwezi kuwa bora wakati wote. Ni kweli, hauwezi kuwa bora wakati wote, kwa sababu waliibuka watu walikuwa wazuri zaidi, lakini mwisho wao ulikuja ukatushangaza kidogo. Kwa sababu historia ina tabia ya kureplace. Tunasema kwamba history has the habit to make a replacement. Replacement ni ya lazima. Na history always predict the future. And in history there is always falling and rising. It's about falling and rising. Utapanda, utasimama, alafu baadaye utaanza kushuka taratibu. Ndio hiyo historia jinsi ilivyo. Hata uwe na nguvu, hata uwe bora kiasi gani, ikifika wakati inabidi ukubali tu kwamba sasa hapa inatosha. Lakini uking'ang'ania, basi historia itakuja kukushangaza. Hiyo ni historia inasema hivyo. Sasa wakina Adolf Hitler walikuja wakang'ang'ania. Uingereza na Ufaransa walienda mpaka Ujerumani kumuomba Adolf Hitler, bwana Adolf Hitler, bwana Adolf wetu, tunakuomba bwana ndugu yetu. Kumbuka tumetoka vitani kwenye vita vya kwanza vya dunia. Tumepigana sana vita vya kwanza vya dunia. Watu zaidi ya milioni 20 waliuawa kwenye vita vya kwanza vya dunia. Tunaomba basi usianzishe vita tena. Huo mkataba unaitwa the Appeasement Policy au Appeasement Treaty, mkataba ambao ulisainiwa Uingereza na Ufaransa na Ujerumani, au wakati mwingine unaitwa Frankfurt Treaty, mkataba ambao ulisainiwa mwaka 1936-37 ili tu kumfurahisha Adolf Hitler asije akaanzisha vita vya pili vya dunia. Wanamuomba awe mpole kidogo, lakini Hitler alikomaa sana. Alikomaa sana, basi mwisho wa siku Hitler mwisho wake ukawa ni mfupi sana, mpaka mwaka 1945 hatukuwa na mtu anaitwa Adolf Hitler tena, imebaki kuwa historia. Kwa hiyo katika historia hakuna mtu. Kwa hiyo Zelensky, unamwangalia Zelensky unavyomuona hivi anang'ang'ana. Kwa mfano ukiangalia hapo Bakhmut anang'ang'ana. Anang'ang'ana. Wanajeshi wamekufa wengi. Achana na Urusi. Urusi pia wanakufa ndio wanajeshi pia. Lakini Urusi lengo lake yeye achukue majimbo yake. Yeye hana cha kupoteza sana. Na yeye pia Urusi ana watu wengi kuliko Ukraine. Urusi ana watu wengi sana, umeona? Lakini Ukraine ana watu wangapi? Ni wachache. Na pia vile vile Urusi ana uchumi ambao ni sustainable, ni very stable. Ana resources, ana malighafi, ana jeshi bora, na silaha, na teknolojia, na kila kitu. Huwezi shindana na mtu ambaye kwa 99% amekuzidi kiuwezo. Unakomaa naye anakumaliza. Aya, angalia anang'ang'ana Zelensky. Na ndio maana mnakumbuka wanazengwa kwamba hata mwaka jana tuliwakumbusha kwamba Zelensky hata afanyeje hawezi kupindua meza. Hawezi kupindua meza hata afanyeje. Na tuliwaambia pia vile vile ya kwamba Zelensky huyu ameingia madarakani mwaka 2019. Hana uzoefu sana wa vita, na isipokuwa basi tu kwamba anafadhiliwa na mataifa makubwa. Ni kawaida ya Marekani, ni kawaida ya Ufaransa, Uingereza na Ujerumani kufadhili vita ili kulinda maslahi yao binafsi. Imekuwa ni desturi yao kwa miaka mingi sana. Migogoro mingi sana duniani imekuwa ikifadhiliwa na wao ili kulinda kile ambacho wanachokiita maslahi yao binafsi. Zelensky ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Kwa mfano, sasa kama wewe nchi imepigwa, imepigika yote, imeisha, sehemu kubwa ya nchi imeisha, maana sehemu kubwa sana nchi imeisha, imebaki majivu, imepigika. Umepoteza zaidi ya wanajeshi 300,000, kuna la wanajeshi 400,000, umepoteza wote hao wamekufa. Kuna majeruhi wa kutosha, kuna vilema wa kutosha, uchumi umekufa, maeneo yako yamechukuliwa, na bado kwa kipindi cha mwaka mzima haujafanya juhudi zozote zile za kukomboa mji wowote ule, unazidi kukomaa kwa sababu wanaokufa na wanajeshi. Kwa ile kauli waliosema wananchi kwamba wamesema kwamba kama Bakhmut imechomwa hivi, kama Bakhmut imeisha kiasi hiki, kama tumepoteza wanajeshi wengi kiasi hiki, kama hatuna mizinga, kama hatuna risasi, kama hatuna ndege, kama hatuna drones, kama hatuna jeshi, kama hatuna pesa, ni ya nini sasa sisi kuendelea kupigana? Yaani katika wanajeshi walioongea hivyo ni hoja moja kubwa sana. Ya nini sasa sisi tuendelee kupigana kama nchi yenyewe ndio imeisha kiasi hiki? Ya nini sisi tuendelee kupambana? Nimekupa historia kilichomtokea Bonaparte. Bonaparte alikumbwa na kitu kikubwa sana, sababu mwisho wa siku ni kwamba aling'ang'ana akajikuta amepoteza wanajeshi wengi sana. Bonaparte akajikuta wanajeshi wengi sana wamepotea, na alifika sehemu alibaki na wanajeshi 20,000 tu, makamanda 20,000 tu kutoka wanajeshi milioni 1, kwa sababu ya vita ambao alikuwa amevianzisha vya muda mrefu. Na ndio maana kipindi chake kinaitwa Napoleonic Era. Ni kipindi cha vita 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 vita. Mwisho wa siku Bonaparte akaja akapotea. Nimekukumbusha pia vile vile kung'ang'ana ng'ang'ana. So lazima uwe mbele ya muda kwamba hivi vita nashinda ama sishindi. Na lazima upate hiyo akili. Lakini kama Zelensky ni kama vile hana hiyo akili ya kwamba hivi anashinda ama ashindi. Na huenda pia wamemwambia wenzake, Marekani washamwambia, makamanda wamemwambia, watu wengi wamemwambia bwana Zelensky, hapa kwa hapa tulipofika hata ufanyeje hapa hauwezi kutoboa. Lakini ameendelea kufanyaje? Kung'ang'ana. Na ujeuri yote hiyo na kiburi chote hicho anapewa na Marekani na Umoja wa Ulaya, maana wao ndio wafadhili wakubwa. Kwa sababu Zelensky amefanikiwa kuwaambia Umoja wa Ulaya kwamba Ukraine ikishindwa vita ni Umoja wa Ulaya umeshindwa vita. Ukraine ikishindwa vita sio sisi Ukraine tunakuwa tumeshindwa vita, isipokuwa ni Marekani inakuwa imeshindwa vita. Kwa maana yake ni kwamba Marekani na Zelensky wamefanikiwa kuushawishi ulimwengu ama kuwashawishi Umoja wa Ulaya ya kwamba mgogoro wa Ukraine ni mgogoro wa Ulaya nzima. Lakini pia vile vile Marekani na Zelensky wamefanikiwa pia vile vile kushawishi dunia ya kwamba mgogoro wa Ukraine na Urusi ni mgogoro wa dunia nzima, kwamba kila nchi inatakiwa ishiriki, kitu ambacho sio kweli. Kwa ukiangalia jinsi mambo ya trend inavyoenda, unaona wazi kwamba Zelensky ameingia pabaya. Na ndio maana walikuwa wanamshauri mwanzo kabisa kwamba afanye hima haraka na mapema akazungumze na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mfua vyuma, ili wayamalize. Lakini Marekani na baadhi na wakina Boris Johnson wakasema hakuna cha mazungumzo. Zelensky akapigwa marufuku kujihusisha ama kujiingiza kwenye mazungumzo yoyote yale ya amani, akapigwa marufuku. Matokeo yake sasa ni kwamba kipindi hiki tena sasa hivi hakuna mazungumzo yoyote yale. Ile nafasi alikuwa amepewa Zelensky ya kuingia kwenye mazungumzo alikuja akaichezea. Sasa angalia kinachomtokea sasa hivi Zelensky. Hata afanyeje hawezi fanya chochote kile. Ameomba msaada wa Umoja wa Ulaya, kaomba msaada tangu mwaka juzi, anaombaga tu msaada, anaomba tu, anaomba tu, anaomba tu. Mpaka leo anaomba msaada. Na anayekupa msaada sana kupangia, akupe lini, akupe nini? Mwisho wa siku mataifa makubwa kama Uingereza, makubwa ya kwao huko, kama Uingereza, kwa Ufaransa na Ujerumani, imefika hatua sasa wanasema tutakupa, lakini unampa baada ya miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne.
Umeona? Kwa wewe unasubiri upewe msaada ndio ukakomana na Urusi, ni ngumu sana. Ni ngumu. Kwa hiyo vita havina macho. Na Zelensky amedanganywa vibaya, na mwisho wa siku hata afanyeje, na kulingana na ripoti ambayo hizo wasema zimevuja hizo za Pentagon kwamba Zelensky hata afanyeje hawezi kushinda vita, na vile vile Umoja wa Ulaya vile vile umechoka na vita. Ndio maana misaada yao inaenda kwa awamu awamu. Misaada yao ni misaada ya kuungaunga. Kwa mambo bado yanakuwa ni mambo ni magumu kwa upande wa Zelensky na Umoja wa Ulaya. Wanaopigana naye ni Vladimir Putin. Wanaopigana naye ni Urusi, taifa ambalo linapenda vita, taifa ambalo limezoea vita, taifa ambalo katika historia lina rekodi ya kupigana vita miaka 21 pasipo kuchoka, miaka 21. Taifa ambalo limewahi kupigana vita na watu na wakongwe duniani. Kumbuka Urusi ilivamiwa na Bonaparte, walishinda. Urusi ilivamiwa na Adolf Hitler, walishinda. Urusi ilivamiwa na Mongolians miaka hiyo 1600, walishinda. Urusi amewahi pigana vita vingi sana akashinda. Kwa wale vita kwao ni kitu ambacho wamekizoea na wanafahamu, na hawanaga vita vya muda mfupi. Kwa wako tayari wapigana vita miaka 3, miaka 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 10, kwa sababu katika historia Urusi amewahi kupigana vita miaka 21. Kwa ndugu yangu Isha Benson Mwakilembe na wana IBM Channel na wote ambao wanatufuatilia, basi wafahamu tu kwamba hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Asanteni sana.